Nimeachana na mipango ya kando yote.
Umeachana na mipango ya kando yote. Taja jina huo mpango wa kando.
Nimeachana na jina ya mpango wa kando kwanza, huo Masi, huo Mkamba.
Masi.
Najua nimekuwa off it for the last one year, nimekuwa nimekukosea sana
Kai.
kwa hizo mipango zangu za kando, wenye wamekuwa wakikutumia message ya matusi na kukukemea.
Mpango kwani ni mingi aje?
By the way, hata mimi nimeshtuka hapa, anasema mipango zangu. Kwa hivyo ni si mmoja, Bwana Ndung'u.
Mm. Hey.
Inaweza kuwa si mmoja, but huo mmoja ndio amekuwa wasi, huo Mkamba.
Mmoja ndiye amekuwa wase. Endelea.
Huyo Mkamba ndio amekuwa akimtusi. So ndio maana nilikuwa napigia ndio jambo nimuombe msamaha, na nimebadilika, sitaki tena mpango wa kando. Nataka tukae kama vile tulivyokuwa kitambo, tulee watoto wetu.
Mary, unasemaje?
Hey. Nenda nimechanganyikiwa.
Umeshtuka.
Hey.
Lakini
Juu nimekuwa huku almost mwezi na kitu, na ile siku nasafiri ndiye amepiga.
Oh, leo ndo anasafiri kurudi.
Hey.
Na leo ndo anakupigia simu.
Hey. Hey. Alafu sasa venye nilijaribu kumwongelesha nikaona hana hiyo interest ya kujenga boma, nikasema tu wacha nisimsukume sana.
Mm.
Eh,
Kwa hivyo inaonekana sasa hivi ndio labda amewaza na kuwazua, ndio labda akaamua sasa kuombe msamaha.
ndio nashangaa.
Kwa hivyo unataka kumpatia muda gani uweze kuona vile anabadilika?
Mm. Unajua na kujanga mara mbili kwa mwaka, na yeye tukiongea huwa anakosea within a month. Kabla, nikitoka Kenya mwezi kabla ishe, unasikia ashaanza vituko. So kama ni ukweli amebadilika, before nirudi December nitakuwa nimejua.
Okay. Haya, unasikia Ndung'u?
Eh.
Ninasikia.
Tuko August, tunaingia September. Kwa hivyo September, October, November, December.
Tuingie Septemba.
In the next 3 months. Mary anataka kuobserve vile unajiendesha pale.
Ndio
Na usidhani kwamba hana njia tofauti tofauti ya kuweza kujua tabia zako ndugu yangu.
kweli anajuaga kitu yote nafanya, si ati ajuagi, wanajua.
Anajuanga.